Kristu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Leo kama nilivyosema toka mwanzo, tunaadhimisha fumbo kubwa kuliko mafumbo yote katika ibada zote za kanisa. Ndilo fumbo la mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, au tunaita Corpus Christi, mwili wa Kristo. Na sikukuu hii ndiyo inayoashiria yote tunayoyaamini. Anapotuambia niko pamoja nanyi, maanake yuko pamoja nasi katika Ekaristi takatifu. Mitume kila mwaka walikuwa wanaadhimisha siku ya Pasaka, kila mwaka walikuwa wanaadhimisha siku ile ambayo walikumbuka Wayahudi walipotoka Misri wakavuka bahari ya Shamu kwa muujiza mkubwa. Lakini mara hii Bwana wetu Yesu Kristo alitayarisha kwa namna ya pekee, alitayarisha kwa uangalifu mkubwa zaidi, akatayarisha watakwenda wapi, watalia wapi, watakulaje Pasaka yao, kwa sababu kwake hii ilikuwa siku kubwa sana ambapo alitaka kuwaachia alama ya kudumu katika maisha yao, katika utume wao, katika kazi yao, katika uinjilishaji na uenezaji neno la Mungu. Na ndiyo sababu aliwaelekeza chumba maalum ambacho kimekuwa maalum siku zote, hata siku ya Pentekoste na siku nyingine zozote zile. Ni kwa sababu katika maisha yake na mitume alitamani sana kuwa na sikukuu hiyo, kama anavyosema tunavyosoma katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 22 ya 15, akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Alitamani sana, kwa sababu katika Pasaka hiyo ndipo anapowaachia wosia wake ambao tunaukuta kwa namna ya pekee katika Injili ya Mtakatifu Yohana, ambapo anawasia kila kitu kwa kifupi. Yote aliyowafundisha anayaeleza pale kwa kifupi, anapowakabidhi mwili na damu yake, mwili na chakula chake. Hii ndiyo hiyo aliyokuwa amewaambia, kwa sababu huu ulikuwa mlo wa milo yote, chakula cha mwisho wanaita mara nyingine. Hii ndiyo siku ya siku, ndipo anapotimiliza yale aliyokuwa amewaambia, aliyokuwa ametabiriwa: mimi ndimi chakula chenye uzima kishukacho kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula ninatakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Yohana 6:51. Hii ndiyo chakula na hii ndiyo hiyo siku aliyokuja kuwapa hicho chakula alichokuwa anaashiria, alichokuwa anasema, mpaka akafika mahali watu wakakimbia, wakasema tutakulaje mwili wake? Akawauliza na mitume, nyinyi mnataka kuondoka? Petro akasema twende wapi? Kwa sababu wewe unao uzima wa milele. Na ni katika imani hiyo mitume walipokea chakula cha Bwana, na ni katika imani hiyo mitume walipokea yale aliyokuwa amewaagiza. Huu mlo wa mwisho, mlo mtakatifu, ambapo aliwapa Ekaristi takatifu. Mlo huu unakuwa kiunganisho kati ya Kristu na wafuasi wake. Anakuwa kiunganisho kati ya Kristu na wafuasi wake. Hii ndio inampa ile aliyoahidi kwamba nitakuwa pamoja nanyi, nitakuwa pamoja nanyi. Ndio tunaambiwa kwamba basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu huu kwenda kwa Baba, naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu na aliwapenda upeo. Alitupenda upeo, alitupenda kwa nguvu zake zote. Yohana 13:1. Anatupenda kiasi kwamba anajitoa yeye mwenyewe kwa ajili yetu sisi. Na kila mmoja anayeshiriki katika mwili na damu ya Bwana anakuwa anashiriki katika Kristo mwenyewe. Hivyo kuweza kushiriki Kuweza kuwa nasi unahitaji vitu viwili. Kitu cha kwanza, uwe na imani kwamba Kristo ndiye Mungu na mkombozi wetu. Ndiyo imani tunayokuwa nayo, na ndiyo imani tunayokuja nayo mbele ya Ekaristi takatifu, ndiyo imani tunayokuja nayo katika sadaka takatifu ya misa. Tunaamini kwamba Kristo ni Mungu na mkombozi wetu. Jambo la pili, kama tunaamini kwamba Kristo ni Mungu na mkombozi wetu, na maisha yetu yaendane na ile imani yetu, yaendane na kile tunachokiamini cha Kristo Mungu na mkombozi wetu. Hiyo ni muhimu sana, kwa sababu kama tunampokea, kama tunakuwa pamoja naye, inabidi lazima tuwe tumejitayarisha. Na ndiyo sababu kupokea Ekaristi takatifu lazima uwe na utakaso, uwe na matayarisho. Hapa haujipati, hapana. Hapa hauji hafra, hapana. Hapa unakuja kwa misa takatifu. Tunaposhiriki tunashiriki mwili na damu ya Kristo. Hivyo lazima ufike ukiwa umejitayarisha kwa maisha yako, kwa mwenendo wako, kwa uelekeo wako, kwa fikira yako na kwa kila kitu kilicho nacho. Ile Ekaristi takatifu kiwe ndio kiini, ndio upeo, ndio mwanzo na mwisho wa maisha yetu ya Ukristo. Anatuambia Mtakatifu Paulo katika barua ya kwanza ya Wakorinto 11:29, basi kila ulaye mkate huu au kukinywea kikombe hiki cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini kila mtu aliyehoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hunywa na hula mwili na damu yake Bwana wetu Yesu Kristo. Hula na kunywa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, na hunywa na hula na kunywa hukumu ya nafsi yake. Hivyo na sisi wenyewe lazima tuwe kwanza na ile imani na yale matayarisho. Jambo lingine, Ekaristi licha ya kutuunganisha sisi na Mwenyezi Mungu, inakuwa ndiyo kiungo kati yetu. Tunaunganishwa pamoja kama mitume wa kwanza walivyokuwa kila mara wanakutana katika kuumega mkate. Kuumega mkate ndiyo kiungo kinachotuunganisha, ndiyo kinatufanya sisi tujiite Wakristu, tena Wakristu wa Katoliki, kwa sababu ndiyo sababu kila Jumapili tunakutana kuadhimisha Ekaristi takatifu, kuumega mkate, kuadhimisha mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hakuna kitu kingine chochote kile kinachotutambulisha au kutuunganisha kama siyo Ekaristi takatifu, kama siyo sadaka takatifu ya misa. Ndiyo sababu tangia Wakristo walipotoka kwenye mashimo ya katakombe, wanapokuwa wanajenga vitu vya kudumu, kitu kikubwa wanachoweka nguvu zao ni kanisa. Wanajenga makanisa ambapo wataweza kukutana na kuabudu na kusherehekea na kuadhimisha mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu ni mahali pale tu wanapounganika, na wanaunganika kwa sababu moja kubwa ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo sababu na sisi unakuta tunajenga kanisa kubwa kama hili la katedrali, unakuta Kashai wanajenga, unakuta kila sehemu wanajenga ili wapate mahali pa kuwaunganisha, pa kuwatambulisha, pa kusema hawa ni nani? Hawa ni wale waabuduo Ekaristi takatifu. Ndio kitambulisho chao. Na yeyote yule asiyekuja nasi kuabudu Ekaristi takatifu, walau hata kama hapokei, lakini anakuwa pamoja nasi, huyo sio mwenzetu. Ndio kitambulisho chetu, ndio kitambulisho chetu, kwamba kila Jumapili, wengine hata kila siku, Au siku nyingine za wiki tunakuja pamoja kuabudu Ekaristi takatifu. Na hii inatufanya tuwe kitu kimoja pamoja na Kristu na kati yetu. Kwa sababu nasema mimi ni mzabibu, mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Asiyekaa pamoja nami anakatwa na kunyauka. Na sisi vile vile tunajiunga katika mzabibu huo katika kuadhimisha Ekaristi takatifu. Mtaguso Mkuu wa Vatikano ya Pili unatuasi kwamba kwa kushiriki kweli mwili wa Bwana katika kuumega mkate wa Ekaristi, twainuliwa hadi tuufikie ushirikiano naye kati yetu. Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote tunapokea sehemu ya ule mkate mmoja ambaye ni mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na Kristo anatuonyesha nini katika Ekaristi? Wanalinganisha Ekaristi na msalaba mtakatifu, kwamba Kristo anajitoa sadaka katika Ekaristi takatifu kama alivyojitoa katika msalaba, kwa sababu Ekaristi takatifu ni ishara ya upendo. Amri mpya anawapa, mpendane kama nilivyowapenda ninyi, mpendane vivyo hivyo. Yohana anairudia mara nyingi sana katika sura ya 13, katika sura ya 15, katika sura ya 17, anarudia kila mara, mpendane, muwe kitu kimoja. Ndiyo ishara yetu. Hivi anatuasa na sisi katika Ekaristi takatifu tupendane, kuanzia katika familia, katika jumuiya ndogo ndogo, katika vigango na kila mahali tunapokuwa, tupendane kama yeye alivyotupenda. Anataka wawe kitu kimoja, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa wewe ndiye uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Hivyo sisi tunaunganishwa na Ekaristi takatifu. Alafu Mtakatifu Paulo anatuambia hivi: maana kila muulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Mwaitangaza mauti ya Bwana hadi ajapo. Mtu hawezi kupokea Ekaristi takatifu, hawezi kuja kwa sadaka takatifu na akabaki kimya juu ya imani yake. Anapata ulazima wa kutangaza imani yake, wa kutangaza kile anachokiamini. Ekaristi ni Ekaristi ya misioni, ni Ekaristi ya kutangaza, ni Ekaristi ya kutoka nje na tukaelezea kwa wengine wote kwamba kile tunachokiamini, tunaamini nini na tunakiaminije. Hivyo Ekaristi ni kutoka kwenda kuhubiri. Sote tunatumwa, kila mmoja kwa namna yake, kila mmoja kwa nafasi yake, kwenda kuhubiri neno la Bwana. Na kila mmoja wetu anajiuliza, je, mimi nafanya nini kuhakikisha neno la Bwana linaendelea? Nachangia mchango gani? Je, mimi ni Mkristo anayekaakaa tu, Mkristo wa kuketi tu, Mkristo wa kusikiliza tu, au na mimi nachangia chochote kwa namna moja au nyingine katika kueneza neno la Mungu? Nawashukuru kwa mfano wa Radio Mbiu, wanafanya kazi kubwa sana ya kutuinjilisha. Kila mahali tunapokwenda wanapiga neno la Mungu, wanakuja huku tunasikia katika redio. Na nawashukuru na ninyi nyote mnaoshirikiana katika kusali rozari, wakiwaalika ili watu wote wasikie, msali pamoja nao, sala za asubuhi, sala za jioni, kuimba na vitu vingine. Hiyo ndiyo kazi ya uinjilishaji. Hata wale wanaochangia ili redio yetu iweze kuendelea, kila mmoja anashiriki kwa namna moja au nyingine. Wanakwaya Nyakanyasi, sio Nyamkazi, Nyakanyasi, tunawashukuru kwa mnavyovaa kwanza hivi na alama zenu hizi, mnachangia, mnainjilisha. Hiyo ndiyo kuinjilisha neno la Bwana. Anayewaona anasema hawa sio wanafunzi hawa, haka kabinzari binzari haka sio ka wanafunzi haka, maana yake wana lengo maalum. Hongera sana, hiyo ndiyo kuinjilisha, hiyo ndiyo kuchangia, hiyo ndiyo kwenda kwa Bwana.
Lazima sote, kila mmoja wetu, hata yule anayekuta kwa mfano WAWATA amevaa vazi la WAWATA, anakuwa anainjilisha, anachangia neno la Bwana. Anapopita katika mitaa hii amevaa, wanasema huyu ni mwana WAWATA, huyu ni mwanamke Mkatoliki. Kwa upendo wa Kristu, kwa upendo wa Kristu tutumikie na kuwajibika. Waseme hawa wanatumikia na kuwajibika. Mnapokuwa katika sikukuu zenu, mnapokuwa kila mahali, mnakuwa mnatangaza Ekaristi ya Bwana. Mnakuwa mnatangaza Ekaristi ya Bwana. Hata unapovaa rozari tu wanasema hata nikutana naye sema huyu Mkatoliki, huyu aliyevaa rozari ni Mkatoliki. Hauna aibu. Unatangaza neno la Bwana, unatangaza Ekaristi ya Bwana. Hiyo ndiyo kazi tulionayo. Na siku ya leo Mungu ametubariki, ametupa jua. Jana ikamechanyesha kidogo pale penye vumbi itoke. Leo tunakuja kutoka nje kwenda kuinjilisha, kumtembeza Bwana katika mitaa yetu. Nashukuru nilipokuwa nakuja nikaona tunatengeneza mahema, atakapokuwa anatua. Father Hubert nawashukuru, naona leo umetaka kabisa afike kila mahali, hata na Kibuye kule wanaandamana, hata na kule sehemu nyingine zote wanaandamana, nasikia hata na Amgembe wanaandamana, kila mmoja mahali pake pale, ili Kristu aweze kutazama, kuona tunakaa wapi, kumtangaza katika mitaa yetu. Leo ni siku ya kumtangaza Kristu, kumtembeza Kristu, tukiamini kwamba Kristu ni Mungu. Ekaristi takatifu ni nini? Ni Mungu, Mungu mtu, mwili na damu ya Kristu ambaye ni Mungu na binadamu. Ndio sababu Ekaristi takatifu bila aibu, bila kumung'unya maneno, bila kufanya lolote, tunaabudu. Ekaristi takatifu tunafanya nini? Tunafanya nini? Tunaabudu. Mtu aseme chochote kile, na hatuoni aibu kwa sababu tunaabudu. Ndio imani yetu. Hivyo tukitoka nje hapa leo, kila mmoja atakayetuona aseme hawa wanatembeza Bwana wao, wanatembeza Mungu wao. Na washukuru watoto wa Utoto Mtakatifu pamoja na Kautu Maua, wanakwenda wanampamba, ni malaika wa Bwana, pamoja na watumishi wangu wa misa waliovaa vizuri. Ninyi ni malaika wa Bwana. Na mtakapokuwa mnatupa maua, semeni kwa sauti yenu yote mpaka koli likauke kabisa. Semeni tu, wewe ni Mungu wetu, na ile waliowafundisha isemeni kwa nguvu. Ninyi ni malaika wa Bwana mnaotangaza kama alivyotangaza alipokuwa anazaliwa pale Bethlehem. Hongera sana. Na hongera sana kwa wazazi wote wanaowaelekeza watoto wao wakiwa wadogo, wajione kwamba sisi ni wamisionari wa Kristo. Ninyi ni nani? Ni wamisionari wa Kristo. Wanaanza wakiwa wadogo, wakiwa wamisionari wa Kristo. Tutakapokuwa tunamtembeza Bwana, hatutaki Mkatoliki yeyote awe mtazamaji. Hapana, ni mshiriki wa matembezi, ashiriki vizuri katika matembezi. Tukifika kwenye hema, tutakapokuwa tunabariki na Ekaristi takatifu, kila mmoja anapiga magoti. Hata kama umevaa suti kutoka Paris, piga magoti, utafua. Piga magoti, tunaabudu Bwana. Itasikitisha sana, tuko kwenye hema, tumeinua Bwana, anabariki hema lenu, anabariki ulimwengu. Wewe umesimama simama tu kama mti, kama haujui ni kitu gani kinaendelea. Hatutakuelewa. Piga magoti na abudu. Tunapopiga magoti tunaabudu, kwa sababu tunayemtembeza ni Bwana, ni Mungu wetu, ndiye tunayemtembeza, na kila mmoja aamini hilo. Tunapokuwa tunashangilia, tunaimba, kila mmoja wenu aimbe, kila mmoja wenu ashangilie. Usingoje kwaya iko wapi, mbona aimbe? Na wewe piga imba, kama hujui wala upiga makofi, kama hujui wala upiga makofi. Waseme hawa, ona, wanaamini kile wanachokifanya. Ninashukuru tuna mafrateri wengi sana, Hongera sana, karibu sana mafrateli. Kama kawaida mafrateli mtakuwa karibu sana na Ekaristi Takatifu, kwa sababu maisha yenu mnaelekea kuwa yamekaa yametwama kwenye Ekaristi Takatifu. Mimi ni miaka 49, kila siku kitu changu kikubwa kuliko yote ni Ekaristi Takatifu, hakuna kingine. Na ninyi ndiyo mnakokwenda. Hivyo tunapoipeleka Ekaristi Takatifu, kila mmoja aulize hawa ni akina nani hawa? Waseme hawa ni mafrateli wanaotaka kuwa mapadre. Hivyo pale mnapokwenda hamuendi kama mabosi, mnakwenda kama watoto wa Bwana. Kama Daudi alivyokuwa anaimba anapiga zeze, na ninyi hivyo hivyo nataka mchangamke, muimbe, murukeruke, ili Ekaristi Takatifu iende kwa heshima. Na nikimwona frateli hapigi makofi niseme huyu labda Ekaristi hajui ni kitu gani huyu. Nasema twende tuulize ulize huyu kama anajua anaelekea wapi, kwa sababu hiyo ndiyo kilele, na pale ndipo unatangaza upadre, pale ndipo unatangaza nia yako, pale ndipo unatangaza lengo lako. Hakuna wakati mwingine mzuri kama huo. Hivyo tunashukuru sana kuwa nanyi, tunashukuru sana. Hivyo nitakuwa nasikia mziki unapiga vizuri, basi nzuri kule nyuma yangu pale. Nitakuwa nasikia basi nzuri inapiga, mnasherehekea kwa adabu bila shaka, lakini kwa upendo na kwa furaha. Leo ni siku ya furaha. Leo sio siku ya Ijumaa Kuu, leo ni siku ya furaha, na sote tuonyeshe furaha kila tunapokwenda tukitangaza neno la Mungu. Watawa hata nisipowasema, ninyi mtakuwa mnaimba vizuri kama malaika wengine wale. Mtakuwa mnaimba vizuri, na najua na hema lenu liko hapo ambapo tutasikiliza zile sauti nzuri nzuri, tukijua kwamba hawa ni watawa wa Bwana waliotoa maisha yao kwa ajili ya Ekaristi Takatifu, kwa ajili ya Ekaristi Takatifu. Leo ndiyo siku yetu ya kuonyesha ulimwengu. Tunasali ndani ya kanisa, ndani ya kanisa. Leo tunamtoa nje, tunamtembeza. Kila mmoja ajiulize, wanatembeza kitu gani hiki? Mbona watu wote wako kitu kimoja? Wamepanga mstari vizuri, wamekwenda na adabu nzuri, wanashangilia, wanafurahi, wanaimba, hakuna anayeendaenda tu, wote wanakwenda wakijua wanakwenda wapi. Hiyo ndiyo Ekaristi Takatifu, hiyo ndiyo heshima tunayokuja kutoa leo. Tumwombe Mama Maria. Mama Maria alimchukua mimba miezi 9, ndiye aliyechukua Ekaristi ya kwanza. Mama Maria ndiye aliyechukua Ekaristi ya kwanza. Hivyo huyu mama tutembee pamoja naye, tushangilie pamoja naye, tufurahie pamoja naye, jinsi yeye aliyesema mimi mjakazi wa Bwana na nitendewe kama alivyonena. Na wewe unapokuja kupokea, tunaposema mwili wa Kristu ukasema amina, unakuwa unasema kama Mama Maria, mimi mjakazi wa Bwana, mimi mtumishi wa Bwana, nataka nifanye kama Bwana anavyotaka. Anataka nifanye kama yule anayemtii, yule anayekwenda naye. Kwa mara nyingine nawaalika tuimbe, tuanzie hapa hapa kanisani leo, sio tungoje nje, tuanze kufanya mazoezi ya kuimba na kupiga makofi tunapoimba hapa hapa. Tunapoimba hapa hapa, tusaidie kwaya tuimbe nayo, ili tukija kutoka nje tutakuwa tumeshachangamka na kuja kuwa kitu kimoja cha kuweza kumtukuza Bwana, kumuonyesha Bwana, kumtembeza Bwana. Na kila unapofika toa shida zako. Kama nyumbani wafika, useme, ukifika karibu useme nyumba yangu ni uko pale. Mungu tazama, tupe jicho, atupe jicho kwenye nyumba yako ile, atupe jicho kwenye familia yako kule, ili na ninyi muweze kupata neema za Ekaristi ya Bwana, neema za sherehe na sikukuu ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu. Tumsifu Yesu Kristo.